Kwamba ni muhimu sana kujifunza namna ya kunyamazisha sauti kandamizi ambazo zinatoka ndani yako wewe mwenyewe, au kwa Kiingereza tunaweza kusema ni self sabotage, yaani unajikandamiza wewe mwenyewe. Kwa mfano, unajiambia wewe ni mbaya, wewe huna uwezo wa kufanikiwa, wewe hujiamini, wewe hustahili mambo mazuri. Yaani sauti zozote ambazo ni negative zinazoendelea katika akili yako ni lazima ujifunze namna ya kuzinyamazisha ili uweze kusonga mbele, ili uweze kupata mafanikio. Ni lazima ujifunze namna ya kuzinyamazisha. Unajifunzaje? Ni kwa kuamua kufanya kinyume na hizo sauti. Hiyo ndio njia pekee, kwa sababu kadri utakavyozidi kufanya kinyume na ukaona matokeo chanya, ndivyo utakavyozidi kujiconvince kwamba unaweza. Hello my dear, leo nataka kushare na wewe tips tatu ambazo zitakusaidia kuwa unaweza kutumia muda wako vizuri. Tip ya kwanza ni kuhakikisha kwamba unapanga ratiba. Unakuwa na ratiba ya mambo ambayo unataka kuyafanya. Tip ya pili ni kuhakikisha kwamba ile ratiba unayoipanga unaifuatisha. Unaifuatisha kwa namna ambavyo umeipanga. Yaani uhakikishe kwamba nimepanga hivi, lazima jitahidi niweze kukamilisha hichi nilichopanga. Lakini tip ya tatu ni kuhakikisha kwamba unaweka vipaumbele ya vitu ambavyo unaona ni vya muhimu zaidi kuvifanya kwa kulinganisha na vingine, kwamba nitaanza na hiki, nitafuatwa na hiki na kisha nitamaliza na hiki. I hope imeweza kukusaidia. So follow for more. Habari mpendwa wangu, nataka tu leo nikwambie kwamba kama wewe unaishi kwa wasiwasi wakati wote, wakati wote unawaza pengine kuna kitu kibaya kitakutokea, unawaza si itakuwaje, yaani haujapatwa na jambo lolote baya, haujapatwa na changamoto yoyote, haujapatwa na tatizo lolote, lakini muda wote una tension ya kuona kwamba inawezekana kuna kitu kibaya kikatokea, and then unaanza kuwaza kwamba ikitokea hivyo itakuwaje. Ninakushauri ndugu yangu, maisha yachukulie siku kwa siku. Siku inavyokuja ndivyo uende navyo. Ikija na changamoto pambana nayo. Ikija na jambo la furaha na la heri, mshukuru Mwenyezi Mungu, furahia. Usitake kuanza kutatua matatizo ambayo hata bado hayajaanza kujitokeza. Siku zote utajikuta ni mtu wa huzuni, ni mtu wa kukosa raha, ni mtu wa kukosa furaha. Nakutakia siku njema. Hello my dear. Mojawapo ya nyenzo muhimu kabisa za kuhakikisha kwamba unapata mafanikio katika maisha yako ni kuhakikisha kuwa unatumia kila fursa nzuri inayojitokeza ambayo itakuwezesha kukusogeza kutoka katika hatua moja ya maendeleo kwenda katika hatua ya juu zaidi. Ni mara ngapi fursa zinakuja mbele yetu? Aidha kwa kushindwa kujiamini tunaziachia zipite, ama kwa kuwa wavivu tunaziachia zipite, ama kwa kuwa waoga wa kushindwa tunaziachia zipite. Fursa ambazo zilikuwa na nafasi ya uhakika kabisa kutufanya tuweze kufanikiwa katika maisha yetu, tuweze kupiga hatua katika maisha yetu. Naomba kupitia ujumbe huu nikukumbushe, fursa haziji kila siku. Kwa hivyo fursa inapojitokeza, tafadhali ichukue na uifanyie kazi kikamilifu. Nakutakia siku njema. Kwenye maisha, swala la kujitambua ni swala ambalo halina mbadala wake. Hakuna mtu yoyote ambaye amewahi kupiga hatua katika maisha bila ya kuwa anajitambua yeye ni nani, yuko wapi, anataka kuelekea wapi, anataka nini kutokana na maisha yake. Hiyo ndio tafsiri ya kujitambua. Anza kujiuliza haya maswali. Ni nini hasa unataka ufanye na maisha yako? Ni nini hasa unataka ufanye na muda wako? Ni nini hasa unachokihitaji cha muhimu katika maisha yako? Kwa kujiuliza maswali haya utaanza kuwa unajitambua taratibu kama ni kijana. Naamini ukishakuwa uko mtu mzima unajitambua. Kwa wale ambao ni wazazi, ni muhimu kutumia maswali haya kuwauliza vijana wetu, kuwauliza watoto wetu kadiri wanavyozidi kuwa wakubwa. Katika kujitambua ndipo ambapo mtu anaweza akatumia potential yake kikamilifu katika kujipatia maendeleo. Habari my dear, hii ni kwa wanawake wenzangu. Ninashauri kama mwanamke ni jambo zuri ukiwa una chanzo cha kipato.
Chanzo cha kipato kwako ni security nzuri ya kuweza kumudu maisha yako na kuweza kujitegemea. Kuna wanawake wengi wanateseka sana katika mahusiano, katika ndoa, ni kwa sababu tu sio kwamba wanataka kuendelea kuwa katika mahusiano hayo, lakini ni wanaendelea kuwepo kwa sababu wameshindwa kujitegemea kiuchumi. Ni vizuri mwanamke ukajifunza kujitegemea kiuchumi, ukajifunza kujisimamia wewe mwenyewe, ili maamuzi utakayoyafanya juu ya maisha yako yawe ni maamuzi sahihi na sio ya utegemezi, kwa sababu hauna uwezo wa kujitegemea wewe mwenyewe. Kutakia siku njema. Hello my dear. Leo nataka tu nikukumbushe kwamba usiruhusu hofu za watu wengine ziendeshe maisha yako. Kuna mtu mwingine anaweza akakupa ushauri kwamba jambo hili unalotaka kulifanya hautaweza kufanikiwa. Kuna machangamoto 1, 2, 3, 4, 5. Kwa hivyo hautaweza kufanikisha. Anaweza akakwambia mambo mengi sana ambayo mwisho wa siku yakakukatisha tamaa. Lakini anakuambia hayo sio kwa sababu anakuchukia. Anakuambia hayo kwa sababu ndio uelewa wake ulipoishia, na yeye mwenyewe yuko na hofu ndani yake. Kwa hiyo haoni kama ni kitu ambacho kinawezekana. Kwa hiyo anakupa ushauri genuine, lakini ni ushauri ambao unatokana na hofu alizonazo yeye mwenyewe. So jitahidi usikubali maisha yako yaendeshwe na hofu za watu wengine. Unapokuwa umejiridhisha kwamba kitu hiki unachotaka kukifanya ni cha muhimu, basi go ahead na ukifanye. Hello my dear, nachotaka tu kukuambia siku ya leo ni kwamba Mungu akiamua kukubariki, hakuna mtu yoyote ambaye anaweza kuzuia. Haijalishi watu wengine wanakuchukia kiasi gani, haijalishi watu wengine wanakuombea mabaya kiasi gani, haijalishi watu wengine wamekutegea mitego mibaya kiasi gani ili kukunasa na kukufanya uingie katika changamoto. Hayo yote hayajalishi pale Mungu anapokuwa ameamua kuweka tiki na kushusha baraka zake juu ya maisha yako. Unachotakiwa kubaki nacho ni kubaki kuwa focused na yale mambo ambayo ni ya msingi. Usitolewe kwenye reli na watu ambao wana ajenda zao za kutaka kukuangusha wewe, za kutaka kukudhoofisha wewe, za kutaka kukuonyesha kwamba haufai. Baki katika mambo ya msingi, fanya yanayokuhusu na ufanye katika ubora unaotakiwa, na baraka za Mungu hakika zitakufikia. Habari mpendwa wangu, nataka tu kukumbusha siku ya leo ya kwamba mafanikio hayaji kwa lele mama. Mafanikio yanakuja kwa mchanganyiko wa mambo makubwa mawili. Kwanza, nia ya kutaka kufanikiwa. Mbili, kufanya kazi kwa bidii kwa ile nia ambayo au kwa kile kitu ambacho unataka kukifanikisha. Haiwezekani ukawa unashinda mtandaoni kuanzia asubuhi mpaka jioni, lakini unatamani kuwa na mafanikio na huko mtandaoni hakuna senti yoyote unaozalisha. Haiwezekani ukawa kazi yako ni kushinda kuzungumzia mafanikio ya watu wengine, kuzungumzia matatizo na madhaifu ya watu wengine kuanzia asubuhi mpaka jioni, na ukategemea kwamba utaweza kupata mafanikio. Mafanikio yanataka nidhamu, yanataka kujituma, yanataka kuwa na utayari wa kufanya kazi kwa bidii kuhakikisha kuwa malengo yako yanaweza kutimia.